Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni trilioni 1.8 zaja kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Vitambulisho NIDA sasa mtandaoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 110 kuendeleza uvuvi, habari katika ukurasa wa 4. Basi lililoua mwanafunzi kulipa milioni 300, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni tatizo la mbolea mbioni kuisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wajibu rufaa kesi ya Sabaya waitwa kortini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Mloganzila yazindua Maputo kupunguza uzito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hatua muhimu bwawa la Nyerere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kodi ya ardhi kulipwa kwa mawakala, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni sura mbili Samia JPM, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili likinukuu hizi shilingi trilioni 23.3 au dola bilioni 10.4 zote ni mikopo. Wale wanaosema awamu hii imekopa sana wajue kuwa ndiyo awamu ambayo imejenga reli na tusingeweza kujenga kwa fedha za ndani, ilibidi tukope. Samia Suluhu Hassan. Wakati huo gazeti hili likiandika kutumia fedha za walipa kodi ni hatua inayoakisi uwezo wa baadhi ya nchi za Afrika kugharamia miradi mikubwa ya maendeleo bila kutegemea wahisani. Hayati John Magufuli ilikuwa April 12. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mkakati mpya wa serikali NMB wasiolipa kodi ya ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika askari wanandoa wafa ajalini wakienda ukweni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Basi lililoua kwa ajali kulipa milioni 300, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali yavuta mkopo mpya msaada kutoka Benki ya Dunia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ni trilioni 1.7. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika usajili kitambulisho NIDA sasa kidigitali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni wasomi watetea mikopo kwa nchi, wasema miradi mikubwa haiwezi kujengwa kwa makusanyo ya mapato ya ndani, wapongeza serikali kwa kukopesheka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Samia kushuhudia ujazaji maji bwawa la Nyerere leo, habari katika ukurasa wa 4. Programu ya UNCDF yatambulishwa nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Taasisi zapanga kutoa mpango kazi kwa taifa kuhusu wanawake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Majira limeandika ndoto ya kuzalisha mbolea ya kutosha nchini yatimia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika mkataba TPA TICTS tamati Disemba 31. Undani wa taarifa hili katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika maridhiano kisiasa yalivyotikisa 2022 yakaendelea kuwa kiporo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wakala mtandao auawa kwa risasi kwenye jaribio la kuporwa fedha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kampuni ya mabasi ya Kilimanjaro yaamuriwa kulipa faini ya milioni 300.
Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Nabi na mtihani kwa Kambole ya Kuba, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, wasomi jielekezeni kwenye tafiti, asema zinasaidia utatuzi wa changamoto, serikali bado inahitaji wataalamu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Hemedi aipa maelekezo mazito zao, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabula ataka viwanja vya CCM kutambuliwa kisheria, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia yaandikwa, Rais Samia leo kuzindua ujazaji maji bwawa la Mwalimu Nyerere, viongozi mbalimbali kuhudhuria tukio hilo, wasomi nao wafunguka, waeleza kwa kina namna mradi huo utakavyosaidia kukuza uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa aeleza faida uzalishaji wa mbolea, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mfumo mpya wa mtandao kurahisisha usajili DNA, habari katika ukurasa wa pili. Bandari kavu mambo ya iva, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika basi lililosababisha ajali laamuriwa kulipa milioni 300, habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi awataka wahitimu vyuo vikuu wajikite kufanya utafiti, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika dawa za kulevya kilo 2584 zateketezwa, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bandari da kiboko, Rais Samia aiboreshea miundombinu na kuongeza ufanisi. Idadi ya meli inazohudumia kwa mwezi yaongezeka kwa kuvunja rekodi. Mwezi Novemba yahudumia meli 89, idadi kubwa kuwahi kuhudumiwa na bandari yoyote nchini. Ufungaji wa mashine kubwa mbili za kuhudumia shehena za makasha zenye ufanisi mkubwa wa kupakua kupakia zijulikanazo kama ship gantry crane. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika kumekucha bwawa la Nyerere, Rais Dr. Samia anaandika historia mpya leo akishuhudia kuanza kwa ujazaji maji bwawa hilo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yampiga stop Inonga, atupa bao Kaitaba, Mgunda kashindikana, Prisons huwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Kagera 1 Simba 1. Mchezo unaofuata ni KMC vs Simba, mchezo utapigwa Disemba 26 katika uwanja wa CCM Kirumba saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Mzizima Dabi, kazi ya tangaza vita kali. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Asukile afichua siri ya benchi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Yanga kama fainali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika huku moto utawaka kombe la ligi, Manchester City versus Liverpool ni leo Alhamisi saa 5 kamili usiku uwanja wa Etihad. Lakini pia gazeti hili limeandika matokeo TPL ni Prisons 2 Dodoma Jiji 0, lakini pia Geita 1 Azam FC 1. Lakini pia gazeti hili limeandika leo Alhamis ni Mbeya City vs Singida Big Stars, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Mbeya. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya pindi zinapojitokeza.